Ngoja nianze kwa upendeleo kwa kumtambua Comrade Anamringi Macha, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na kwa maana hiyo kutambua viongozi wote wa vyama vya siasa ambao mmekubali mwaliko wetu mkaja hapa, asanteni sana. Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Ummy Nderiananga, naibu waziri, Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge inayosimamia elimu, utamaduni na michezo, pamoja na wenye viti wengine wote mlioko hapa wa kamati za kudumu za Bunge, asanteni sana kwa kufika hapa. Na kwa namna pekee nimtambue Mheshimiwa Margaret Sitta, yeye alikuwa waziri wa elimu hapo kabla, lakini vile vile ni mwenyekiti wa wabunge wadau wa elimu na amekuja kwa nafasi yake kama mbunge na nafasi hiyo, pamoja na katibu ambaye ni Mheshimiwa Alois Kamamba. Wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, na washukuruni sana kwa kuja na kuendelea kutusimamia vizuri mpaka hapa tulipofika. Waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa, na kwa upendeleo nimtaje bosi wangu Mheshimiwa Charles Mwijage na wabunge wote mlioweza kufika. Najua mambo ni mengi, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkumbo, inawezekana wengine mkawa mnakuja na kutoka, lakini tuna appreciate sana kutenga muda wenu kufika hapa. Profesa Caroline Nombo, katibu wetu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Sina uhakika kama ndugu Al Hamis Juma, katibu mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, ameshafika. Najua naibu waziri naye yuko njiani atatujoin kutoka Zanzibar. Makatibu wakuu mliopo na makatibu wakuu wastaafu mliopo, Profesa Sifuni Mchome, Dr. Akwilapo na naibu katibu mkuu mstaafu Dr. Maria Semakafu, tunashukuru sana kwa kuweza kufika hapa. Washirika wote wa maendeleo, viongozi wa taasisi mbalimbali za umma na binafsi mlioko hapa, viongozi wetu wa kidini, wahadhiri, wakufunzi, walimu, wanafunzi wa ngazi zote, wananchi wote, washiriki wote mlioko hapa, pamoja na wote mnaofuatilia kongamano hili ndani ya ukumbi huu na nje ya ukumbi huu, ndani ya nchi yetu na hata nje ya nchi yetu. Najua diaspora wamejiorganize, wanafuatilia vile vile. Tunawashukuru sana mabibi na mabwana. Mtakumbuka na kama ilivyosemwa hapa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa ahadi kwa Tanzania wakati anahutubia Bunge tarehe 22 mwezi Aprili 2021 kwamba serikali anayoiongoza itasimamia mageuzi makubwa ya elimu kwa kupitia sera ya elimu na mafunzo ya 2014 pamoja na kubadilisha mitaala yetu ili ihakisi mahitaji yetu kama ambavyo tunataka. Na kauli hii ya Mheshimiwa Rais na ahadi aliyoitoa ilikuwa inaakisi kwa kweli matakwa ya Watanzania kwa wingi wao, kwamba wengi walishaanza kuonyesha kwamba wangependa waone mabadiliko makubwa ya elimu. Wizara yetu tulipewa kazi ya kusimamia shughuli hii na Mheshimiwa Rais amekuwa akifuatilia kwa karibu. Alituagiza tufanye kazi hii sio tu kwa kujifungia ndani kitaalam, lakini tuhakikishe kwamba tunafanya kazi hii kwa kuwasikiliza wadau wote wa elimu na wananchi wote na kupokea maoni yao na kuyafanyia kazi vile vile. Na baada ya kazi hii, rasimu hizi zimekuwa tayari. Rasimu hizi sasa zimetolewa rasmi hadharani. Aliagiza tuhakikishe kwamba tunaendesha mjadala wa mwisho, kwa sababu sasa mjadala utakuwa unaongozwa na rasimu hizi mbili. Mwanzoni tulianza kwa kujadiliana na kupokea maoni. Sasa hivi tunayo rasimu ambayo mtaona wengi kwa kiasi kikubwa inaakisi yale ambayo yalikuwa yamependekezwa. Kongamano hili basi ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba tunawashirikisha wananchi na wataalamu na wadau mbalimbali. Na Mheshimiwa Rais mwenyewe amenituma nije nifungue kongamano hili. Kwa hiyo kwa kweli leo itakuwa ajabu waziri wa elimu na mimi ndio mgeni rasmi hapa, Inanifanya niwe uncomfortable, lakini kwa kweli namwakilisha rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kufungua kongamano hili, na najua anafuatilia kwa makini sana maoni ya wadau na wachangiaji wote kwa kadri mtakavyoona. Kwa hiyo hapa nina kofia mbili, kumwakilisha rais wetu, lakini nitakuwa mwenyekiti vile vile kwa sababu ningependa na mimi nisikilize sana maoni yote ambayo yanatolewa kwenye mkutano huu. Kwa hiyo napenda sana kuanza kwa kuwapa shukrani nyingi sana wote ambao mnashirikiana na sisi, mmekuja leo kwa wingi wenu, na wale ambao wako online na wengine wanafuatilia live kwa sababu TBC sasa hivi inarusha live, na diaspora na wenyewe wamejiorganize wanafuatilia. Nadhani baadaye na wenyewe watapata fursa ya kuchangia, kwa sababu wengi mlioko hapa mtaenda kwenye makundi kesho na maoni yatakuwa synthesized, alafu kesho kutwa tutayasikiliza. Diaspora hawatakuwa na fursa hiyo kubwa sana, nadhani watapata fursa ya kutuambia na wenyewe uzoefu wao wanauona uko vipi. Sasa nchi yetu kama alivyosema Deputy SG imepitia hatua mbalimbali za mageuzi ya elimu. Mageuzi makubwa sana yalifanyika mwaka 1960, ile muongo wa 60 mpaka 70. Mwaka 1967 yalifanyika mabadiliko makubwa katika mitaala nchini ambayo yalilenga kuondokana na mitaala iliyokuwa imejiegemea zaidi katika mwelekeo wa kikoloni na ulikuwa hauko sawia na falsafa ya wakati huo ya ujamaa na kujitegemea. Kwa mwelekeo wa mabadiliko ya mitaala hii ulikuwa umelenga kupambana na maadui ya ujinga, maradhi na umaskini. Mabadiliko makubwa mengine yalifanyika mwaka 1979. Yalikuwa mabadiliko ya mitaala kwa kuweka msisitizo kwenye elimu ya nadharia na vitendo. Hivyo masomo ya michepuo yalianzishwa rasmi yakiwemo ufundi, kilimo na sayansi kimu. Nadharia hizi zilianzishwa ili kuongeza stadi zitakazoweza kuwezesha wahitimu wa ngazi zote za elimu nchini kujikwamua kiuchumi na kujenga uwezo wa kujitegemea. Mabadiliko mengine yalifanyika makubwa yalifanyika mwaka 1997 kwa kuzingatia sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 1995 na vile vile kwa kujaribu kuzingatia yale mapendekezo ya Tume ya Makweta ya mwaka 1982. Mwaka 2005 mabadiliko yalifanyika vile vile kwa kusisitiza swala la competence based curriculum ya ufundishaji na msisitizo wa somo la TEHAMA pamoja na uchopekaji. Kuchopeka ni kuembed, uchopekaji wa masuala mtambuka kama vile elimu ya ukimwi, afya ya uzazi, stadi za maisha na mazingira yalizingatiwa katika mitaala hiyo. Mwaka 2014 mabadiliko mengine yalifanyika ambayo yalisisitiza sana kuimarisha KKK, yani kusoma, kuandika na kuhesabu, na mabadiliko mengine ambayo yalifanyika. Lakini ni mwaka huu ambapo serikali ilizindua sera ya elimu na mafunzo ya 2014. Yale ambayo mtayaona hapa, wasilisho litakaloingia hapa, kwanza litawahakikishia kwamba hatukwenda kuanzisha kitu kipya na kuleta mabadiliko ya ghafla ghafla kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakihofia. Kwa kweli tumepitia sera hii ya 2014 ambayo na yenyewe ilikuwa inajaribu kuchukua yale mambo ya Makweta ya 1982 na tumeona mambo mengi ambayo yametekelezwa, lakini mengi zaidi ambayo ni fundamental hayakutekelezwa. Baada ya uchambuzi na maoni ya wadau, tumeona kwamba yale ambayo hayakutekelezwa yaendelee kutekelezwa. Sasa tuanze kutekeleza. Ndio maana badala ya kuja na sera mpya tumekuja na sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Ndio rasimu ambayo ipo kwa ajili ya majadiliano. Sasa hotuba hii ni ndefu, lakini kuna swala moja kubwa ningependa hasa kwa sababu tuna beam live, watu wapate kusikiliza kwa details sana yale mapendekezo yaliyopo hapa. Nimeona watu wengine wamesoma, wamechambua vizuri sana kwenye mitandao. Baadhi ya watu bado wanakosea kidogo. Kuna wengine kwa mfano nimeona wamesema wamejaza lugha nyingi za kigeni kwenye elimu ya msingi. Kwa hiyo ningependa tupate muda wa kutosha kuwasikiliza wawasilishaji na wale wote ambao wako nje wanafuatilia, tunaamini watasikiliza. Japokuwa rasimu hizi zipo hadharani, lakini ni vizuri tuhakikishe kwamba zinasikilizwa. Napenda tu kuhakikishia kwamba yale ambayo mtayasikia hapa yamefanyika kwanza kwa kusikiliza maoni. Tumepata maoni takriban ya watu zaidi ya 200,000.
Mengine kwa maandishi, kwa dodoso, wengine wametuma, wengine walihudhuria kwenye vikao na kadhalika. Tumejifunza kwa wenzetu nchi mbalimbali, tumechukua nchi ambayo ilijaribu ikashindwa na nchi ambayo ilijaribu ikafanikiwa. Tuliamua kujifunza kwa walioshindwa na waliofanikiwa ili tujue ni nini tuepuke tusije tukaanguka. Na tumetumia uchambuzi mkubwa sana wa kitaalamu maoni haya yote, na ndio maana unaona kamati hizi na watu wengi, tena wengine pengine bado hawako hapa. Sasa ningependa tu kualika wote mliopo na ambao mtakuja, myasikilize kwa makini haya mapendekezo. Yana mabadiliko makubwa sana ya mfumo wetu wa elimu pengine kupata kutokea katika historia yetu ya nchi yetu tangu tupate uhuru. Kwanza, kwa mfano, mtasikia sasa tunapendekeza elimu ya msingi iwe ni ya miaka 6 badala ya miaka 7. Lakini hapo hapo pendekezo linasema mwanafunzi lazima asome elimu ya msingi na lazima asome vile vile O level. Kwa hiyo mwanafunzi atatoka shule baada ya kumaliza tu form 4. Hilo ni pendekezo kubwa, ningependa mlitafakari wote. Najua wengine tuliyajadili kwenye vikao vya ndani, lakini sasa hivi liko hadharani na tungependa tuwasikie watu wote wanasema nini, lakini na sisi tuko tayari kuelezea sababu za mabadiliko hayo. Jambo jingine ningependa mlitafakari katika elimu ya sekondari O level, kutakuwa na mikondo miwili itaelezwa. Mikondo miwili, kutakuwa na mkondo wa elimu jumla na mkondo wa elimu ya amali. Elimu ya amali ni hii ambayo sasa hivi tumependa kuitumia sana kwamba ni elimu ya ufundi na ufundi stadi. Sasa neno ufundi linasababisha watu wanafikiria nyundo na misumari na matofali na randa, lakini ukweli ni kwamba ufundi stadi ni pamoja na michezo, mapishi na kadhalika. Kwa hiyo tumeamua kutumia neno Kiswahili sanifu cha mafunzo ya amali ama elimu ya amali. Kwa hiyo kutakuwa na mikondo hiyo miwili, itaanza form 1 kwenda form 4 na kuendelea mbele kama itakavyoelezwa. Naamini wengi watapenda kutafakari hili, watapenda tuwasikie. Na kila mkondo, whether ni wa elimu jumla au elimu ya amali, itakuwa na michepuo mbalimbali. Ukienda elimu jumla, tutaonyeshwa michepuo ambayo itakuwa inafuatwa. Ukienda elimu ya amali kuna michepuo, nadhani masomo ni karibu 60 kama sikosea, 60. Kwa haya yote sasa hivi ningependa yawasilishwe kwa umakini na uvumilivu sisi ambao tunasikiliza. Sasa hivi wawasilishaji hatutawakatisha katisha au kuambia muda sio hautoshi. Kwa hiyo ndio maana nimeacha tu kusema yote niliyojiandaa kusema ili watu wote wanaosikiliza watafakari, na kwa sababu tumeagizwa na agizo la rais wetu na ndio mfumo wa serikali yetu kupokea maoni ambayo tutaendelea kuyapokea. Kwa hayo ni masuala makubwa, yapo mengine mtayasikia. Kwa mfano, namna ya kupata na kuajiri walimu lipo katika sera toleo jipya. Hilo tulisikilize na tulitafakari, lakini tu niwahakikishie walimu waliopo kazini, mabadiliko haya yote hayatawaathiri ambao wameshaajiriwa sasa hivi. Tutakachofanya ni kuongeza juhudi za kuwapa fursa za kujifunza na kujiendeleza, lakini ajira yao inalindwa mpaka watakapostaafu. Swala jingine ni kalenda ya utekelezaji. Yote atakayoelezwa hapa baadaye na Profesa Maboko, nitakuomba uieleze hiyo kalenda mwenyewe this time, lakini nitadokeza tu. Watu wengi wanapoona mabadiliko ya elimu wanaogopa, wanataharuki, wanasema mbona sijui akija huyu kulia geuka, akija huyu kushoto geuka, akija sijui Ndalichako mbele nenda, akija Mkenda kulia geuka, Kawambwa sijui kushoto. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanataharuki kwamba mabadiliko yanakuja haraka haraka. Haya mabadiliko yamekuja kwa mchakato mrefu. Mjue mitaala hii imeanza kufanyiwa kazi wakati Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako akiwa waziri wa elimu, kwani zaidi ya miaka miwili. Kumekuwa na muda wa kutosha kufanya kazi na kukusanya maoni na kujifunza kwa watu wengine. Sera hii Ni sera iliwekwa in place wakati wa Mheshimiwa Dr. Kawambwa, imepitiwa na mabadiliko mtayaona. Ndio maana tumekuja kuona kwamba hii sera iwe ni toleo la 2023, sio sera mpya. Kwa hiyo sio kwamba akija Kawambwa kulia geuka, akija Ndalichako kushoto geuka, akija Mkenda sijui nyuma geuka na kadhalika. Kuna mwendelezo wa kutosha, lakini bado kuna radical change. Sasa kingine ambacho watu wanaogopa ni utekelezaji ambao wakati mwingine hauna maandalizi ya kutosha, ambapo jambo zuri linaanza alafu linakuwa haliendi vizuri. Kwa hiyo tutapewa kalenda ya mapendekezo ya utekelezaji, lakini ningependa niwaambie sisi tayari tumeweka jaribio la kupilot, na napenda nitumie neno kupilot utekelezaji kuanzia Januari mwakani, kupilot, na tumeamua kutenga fedha kwa ajili ya kuzirudisha zile shule 9 za ufundi tulizokuwa nazo, ambazo zilifika mahali wanafunzi wote wakaanza kuona kwamba kufanya ufundi ni kitu dhalili cha kuwa watu wanakunyanyapaa, wakataka wakiwa kule kule wasome masomo mengine yote ili waende form 5 na form 6 waendelee mbele. Matokeo yake tukawa tumeacha, tumetelekeza makarakana haya, mengine hayafanyi kazi vizuri, shule hazifanyi kazi kama za ufundi. Sasa kazi kubwa iliyo mbele yetu, tunazifufua zile shule vizuri kwa ufundi ule ule. Yatakuwa ni mafunzo ya amali yenye mwelekeo wa uhandisi. Shule zenyewe ni Ifunda Tech, Yunga Tech, Tanga Tech, Chato Tech, Bwiro Boys, Musoma Tech, Moshi Tech, Mwadui Tech na Mtwara Tech, ili Januari mwakani zianze kuchukua intake na tu pilot utekelezaji wa mitaala mipya kwa hawa wanafunzi ambao wataingia, kwa kuamini kwamba tukishamaliza majadiliano bado mabadiliko yatakuwa hayatakuwa makubwa sana kiasi cha sisi kuchukua muda mrefu tena kuanza kujiorganize. Kwa hiyo nitaomba wote mlioko humu na mnaofuatilia mfuatilie kwa makini ratiba, kalenda ya utekelezaji. Sasa kabla sijamaliza kusema, ningeomba nitoe shukrani nyingi sana kwa ndugu zetu wa UNICEF. Namuona mwakilishi yuko hapa, asanteni sana kwa kufacilitate sana kongamano hili na kwa kweli kufacilitate mambo mengi. Nadhani timu yetu ilienda Ethiopia kwa sababu ya UNICEF, imeenda Rwanda na kadhalika. Kwa hiyo tumekuwa wametushika mkono tukienda, lakini mawazo haya ni mawazo ya Watanzania, ni sisi tumejipanga jinsi ambavyo tunataka na kwa maelekezo ya rais wetu. UNICEF wamekuwa ni partners ambao hawaji kudictate, lakini wanakuja kutusaidia kwenda mbele. UNICEF asanteni sana. Wengine wote ningependa niwashukuru sana kwa kushiriki, na hasa zile timu zetu mbili, moja inaongozwa na Profesa Joseph Semboja na nyingine Profesa Makenya Maboko. Asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Nawahakikishia ndugu zangu wote mnaonisikiliza na mtakaoendelea kutusikiliza, kongamano hili tumelifanya hapa kuwa chachu ya watu kuwa na interest ya kufuatilia nini kinaendelea. Tutaendelea kukusanya maoni na tutakutana na wadau mbalimbali. Kuna baadhi ya taasisi za kidini zinataka tuwafanyie presentation, tuko tayari kufanya hivyo. Najua wadau maendeleo tutaenda kuwafanyia presentation kadhalika, na tutaendelea kukusanya wadau. Tunataka kuamini kwa maoni na tunataka kuamini kwamba ikifika tarehe 31 mwezi huu, tunataka kuamini kwamba tutakuwa tumepata maoni yote, kwa sababu mchakato ulishaanza zamani, ili sasa sisi tuingie katika mchakato wa maamuzi wa kutengeneza cabinet paper na kuendelea mbele. Kwa hiyo wote ambao mtakuwa mnatoa maoni, angalieni kwenye tovuti ya wizara, angalieni tovuti ya taasisi ya elimu, namna ya kuwasilisha maoni yenu yote, na wengine mnaandika hata kwenye magazeti, sisi tunayachukua, lakini mkiwasilisha tutafurahi sana. Tunapenda kuhakikisha kwamba tutayazingatia kabla ya hizi rasimu hazijafanywa mabadiliko stahiki kulingana na maoni yenu, alafu tutaandaa cabinet paper wiki ya kwanza ya Juni. Kama mambo yataenda vizuri, tutaanza kuingiza katika mchakato wa maamuzi. Baada ya maelezo haya sasa, kwa nafasi yangu kama mgeni rasmi ambao unaishia sasa hivi, napenda kutangaza kwamba kongamano limefunguliwa. Asanteni sana kunisikiliza.